Ndiyo, ninakurudisha tena katika darasa letu zuri kabisa la lugha ya Kiingereza. Naam, ikumbuke kwamba somo letu tunaloendelea nalo ni prepositions au tunasema viunganishi, na ikiwa ni sehemu ya 21. Na ningependa kukualika wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa unafungua channel hii au ndio mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii, basi ningependa kukualika uwe mmojawapo wa wanafunzi wengi ndani na nje ya Tanzania ambao wanafaidika kujifunza Kiingereza kupitia channel hii. Na kuwa mmojawapo wa wanafunzi hao ni rahisi tu. Nenda moja kwa moja chini ya video yako hapo, bonyeza maandishi hayo mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kwa kugonga ile kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa umekwisha kujiunga na darasa hili la mafunzo ya Kiingereza na kuanza kufaidi kupata mafunzo haya bure kabisa kwa njia ya YouTube. Basi wakati unafanya hivyo au wakati una subscribe na kubonyeza alama ya kengele na kisha kumalizia kugonga ile alama ya kengele nyeusi, niweze kukuchukua kukusogeza mbele katika mwendo wa somo letu, eneo la yaliomo katika somo hili la leo. Karibu katika yaliomo. Ndiyo, yaliomo au kwa lugha yetu ya Kiingereza tunasema table of contents, na kwa Kiswahili tunasema yaliyomo, yani maana yake mambo ambayo yapo ndani ya. Naam, katika somo letu hili la leo tutakuwa na mtiririko wa yaliyomo kuanzia namba 1 mpaka namba 4 kama ifuatavyo. Namba 1 tutakuwa tunaangalia kiunganishi kinachosema interested in, yani kuwa na shauku ya jambo au kitu fulani. Interested in, kuwa na shauku ya jambo au kitu fulani. Na namba 2 inasema jealous of, yani enye wivu au kijicho, yani mtu mwenye wivu au mtu mwenye kijicho. Jealous of, enye wivu au kijicho, yani mtu yule ambaye anakuwa na wivu au ana kijicho. Namba 3 inasema leave for a place, yani ondoka kwenda au kuelekea mahali fulani. Leave for a place, ondoka kwenda au kuelekea mahali fulani. Na namba 4 na ya mwisho inasema hivi, live on, yani endelea kuishi au kujikongoja kwa namna fulani. Live on, endelea kuishi au kujikongoja kwa namna fulani. Naam, kiundani zaidi tutakwenda kuangalia haya yaliomo katika somo lenyewe, na huko ndiko tutachambua kuanzia namba 1 mpaka ile namba 4 kinaga ubaga, kwa kuzingatia mifano mbalimbali ya matumizi ya viunganishi hivyo katika mazungumzo ya kila siku ya lugha ya Kiingereza. Naam, fuatana pamoja na mimi darasani, lakini kumbushe, kama bado huja subscribe na ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii, basi moja kwa moja elekea hapo chini ya video yako penye maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, bonyeza hapo, kisha ukifuatia na ile alama ya kengele unaigonga namna ile, na baadaye unamaliza kabisa kwa kugonga ile alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa unapata masomo haya moja kwa moja pindi yanaporushwa hewani. Basi tuendelee na yaliyoko darasani.
Interested in, kuwa na shauku. Interested in, kuwa na shauku ni kiunganishi chetu cha kwanza kabisa kinachotufungulia somo letu la leo, yani interested in, ikiwa na maana ya kuwa na shauku ya. Tunaposema kuwa na shauku, tuna maana ya ile hali ya mtu kuwa na hamu kubwa, kuwa na mwitikio mkubwa, kuwa na hali ya kutaka sana kupata au kufikia jambo au kitu fulani ambacho amekitaka sana kwa muda mrefu, amekihitaji sana kwa muda mrefu. Hali hiyo ya kutaka sana, hali hiyo ya kuwa na hamu ya kukipata, ndiyo tunasema kuwa na shauku ya au shauku ya kupata kitu hicho au jambo hilo, yani interested in. Kwa kuangalia kwa undani zaidi kiunganishi hiki, basi twende tukaangalia mifano pale chini kama kawaida yetu. Mfano wa kwanza, she is not interested in her work. Hana shauku na kazi anayofanya. She is not interested in her work. Hana shauku na kazi anayofanya. Ndiyo, ni dada huyu, sijui anafanya kazi gani, lakini kazi ile anayofanya inasemekana hana shauku ya kuifanya hiyo kazi. Yaani hana hamu, hana kiu, hana utayari, yani hana furaha ya kufanya kazi hiyo anayoifanya. Inawezekana alienda kuifanya tu kwa sababu hana chochote kingine cha kufanya ambacho kinaweza kumwingiza kipato. Ndio maana kazi hiyo ilipopatikana, hata kama alikuwa hana shauku nayo au hakuipenda, ili mlazimu akaifanye, bora mradi tu aingize kipato. Ila kazi yenyewe hana shauku nayo, yani haipendi, hana mvuto nayo. Na haya ndiyo maisha yetu wengi tunayoyaishi, na hasa hapa nchini kwetu Tanzania. Watu wengi tunafanya kazi ambazo sio interest zetu, sio matakwa yetu, sio shauku yetu, lakini tunachokiangalia tunataka tupate fedha, bora mkono uende kinywani. Ni sawa kabisa. Utafanyaje ukisema usubiri kazi ya ndoto yako itakuja lini? Wakati unangoja kazi ile ya ndoto yako, basi fanya hata zile ambazo huna shauku nazo, ili maisha walau yaendelee kusonga wakati unasubiri kazi ile ya ndoto yako. Twende tuangalie ule mfano wa pili. She is not interested in her marriage. Hana shauku na ndoa yake. She is not interested in her marriage. Hana shauku na ndoa yake. Ndiyo, ni mwanadada huyo. Taarifa tunazozipata ni kwamba hana shauku kabisa na ndoa yake, yani hana hamu, ndiyo, hana kiu, ndiyo, hana ile hali ya kutaka sana, kupenda sana, kuendelea kuwapo au kusimama vile inavyopasa katika ndoa yake. Ndio, ni mambo mengi ambayo huwa yanakuwepo ndani ya ndoa. Hatujui ni yapi yaliyomfika, kwa sababu naamini kabisa alipokuwa anaanza mwanzo kuingia kwenye ndoa hii au kuingia kwenye mahusiano hayo, alikuwa na shauku kubwa sana, alikuwa na hamu kubwa sana, lakini sasa yumo ndani, hana shauku tena, anatamani kutoka nje. Hatuwezi kuyanena, ni mengi sana ambayo hupatikana ndani ya ndoa, na ili uendelee kukaa na ndoa iendelee kusonga, inakupasa kuwa na akili sana, ukiwa ni mwanaume au ukiwa ni wewe dada au dada anayozungumzwa Hapa inakupasa kuwa na akili ya hali ya juu mno na uvumilivu usiokuwa na kipimo, yani ambao huwa haujai, ambao unaendelea kuwekwa ila huwa haujai, ndoa itasonga mbele. Ndio maana anakwambia hapa, she is not interested in her marriage, yani hana shauku na ndoa yake. She is not interested in her marriage, yani hana hamu, hana ile kutaka sana, hana kitu cha kumvutia sana katika ile ndoa, yani ile hali ya kwanza imekwisha kupotea kabisa. Hebu twende tukaangalie ule mfano wa tatu. Maria is not interested in town life. Maria hana shauku na maisha ya mjini. Maria is not interested in town life. Maria hana shauku na maisha ya mjini. Huyu ni Maria. Alitoka kijijini akaja mjini, sijui ni kwa dada yake, sijui ni kwa kaka yake, sijui alikuja kufanya kazi, mimi sifahamu. Lakini alipofika hapa mjini na kukaa siku 2, 3, 4, 5, 6, wiki moja, wiki mbili, tatu, mwezi ule, hamu au hali ya kutaka kukaa mjini au kufuatana na maisha ya mjini alikuwa hana, ilimtoka kabisa. Yani ufahamu wake moja kwa moja ulirudi kijijini kwao alikotoka. Ndio maana anasema Maria is not interested in town life, yani Maria hana shauku kabisa, hana mpango, hana hamu na maisha ya mjini, anatamani kurudi kijijini kwao. Naam, atarudi tu, maana hiyo ndio shauku yake, ni kurudi kijijini, hana shauku na maisha ya mjini. Hebu twende tuangalie mfano ule wa nne. Rosie is interested in living in Dar es Salaam. Rosie ana shauku ya kuishi Dar es Salaam. Rosie is interested in living in Dar es Salaam. Rosie ana shauku ya kuishi Dar es Salaam. Huyu ni Rosie ndani ya Tanzania, kwenye mikoa mingineyo katika Tanzania. Amekuwa akiisikia tu Dar es Salaam jiji, Dar es Salaam imechangamka, Dar es Salaam mataa, Dar es Salaam mwendo kasi. Maneno hayo yakamfanya Rosie kuwa na hamu, kuwa na kuvutiwa sana, kuwa na kuamka katika moyo wake, kutaka sana kwenda Dar es Salaam. Ndio maana hapa anasema Rose is interested in living in Dar es Salaam, yani Rose ana shauku ya kuishi Dar es Salaam. Lakini wanaoijua Dar es Salaam basi ukawaulize, wakikwambia hutatamani hata chembe wala kuisikia Dar es Salaam, utatamani ukae katika mkoa wako uliozaliwa. Hebu twende tukaangalie mfano ule wa tano. He was interested in studying abroad. Alikuwa na shauku ya kusoma vyuo vya ughaibuni. He was interested in studying abroad. Alikuwa na shauku ya kusoma vyuo vya ughaibuni. Ni ndugu yake huyo, aliweka shauku toka zamani, yani alikuwa na hamu, alikuwa na mwitikio mkubwa sana ndani ya moyo wake. Ufahamu wake na akili yake vilikuwa vinaongozwa kwa nguvu sana kutaka au kuwa na ndoto, kuwa na maono makubwa ya kusoma vyuo vya ughaibuni au vyuo vya nchi za nje, nazungumzia Ulaya. Ndio maana hapa anasema he was interested in studying abroad, yani alikuwa na shauku kubwa sana ya kusoma vyuo vya ughaibuni. Alikuwa na shauku kubwa sana ya kusoma vyuo vya ughaibuni, yani kusoma vyuo vya nchi za Ulaya, yani ng'ambo ya bahari, tunasema overseas. Nikukumbushe tu kwamba kama bado huja subscribe, basi elekea hapo chini ya video yako, bonyeza maandishi hayo mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele na kisha kumalizia kugonga alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa umejiunga na mamilioni ya Watanzania na wengine wengi nje ya Tanzania ambao wanajifunza Kiingereza kupitia channel hii. Wakati unafanya hivyo basi ni kusongeshe mbele katika kiunganishi kinachofuata. Fuatana na mimi. Jealous of, enye wivu au kijicho. Jealous of, enye wivu au kijicho. Ndiyo, mtu mwenye wivu au mtu mwenye kijicho tunasema jealous of, yaani ni mtu ambaye anawiwa au anakuwa na shauku juu ya mtu au kitu kingine kwa nia ile njema, yani kwa upendo, kwa kutaka mtu yule kitu kile kisifikwe na mambo ambayo yeye hahitaji kifikwe nacho. Ndiyo tunasema jealous of, wivu au kijicho, mtu mwenye wivu au mtu mwenye kijicho. Labda kwa upana kidogo niweze kuelezea hapa. Mara nyingi tumekuwa tukitumia neno wivu au kijicho tukiwa na maana has au maana ile isiyo nzuri. Kwa mfano, kukiwa mtu na mume na ikatokea mume mwingine anamfuata mke wa yule mwanamume, basi mumewe wa mwanamke anaofuatwa anapogundua hiyo hali na kujisikia vibaya na kuanza kumshambulia yule mwanaume mwingine anayemvizia mke wake au anaomfuata mke wake, watu wamekuwa ndio wakisema kwamba mwanaume huyo ana wivu, yaani anamuonea wivu yule mwanaume ambaye anamkemea kwamba asimfuatilie mkewe. Sasa hapo ndio imekuwa maana au uelewa wa watu wengi. Sasa katika somo hili na katika kiunganishi hichi, naomba nikufungue macho au nikupe maana halisi ya neno hili wivu au kijicho. Mwanamume yule ambaye anakwenda kumvamia mwanamume ambaye anafata mkewe, sio anakuwa na wivu au anamuonea wivu yule mwanaume ambaye anakwenda kumfata kwa kumshambulia. Kwa nini anafuatilia mke wake? Hapana. Isipokuwa mwanaume huyu anakuwa na wivu juu ya yule mke wake anayefuatwa. Yaani roho inauma juu ya mkewe ambaye anachukuliwa na yule mwanaume mwingine. Kwa hiyo wivu wake unakuwa juu ya mke wake. Kwa nini mke wangu atendewe hivi, achukuliwe na huyu mtu wakati ni mke wangu mimi? Ndio huo wivu au ndio hicho kijicho. Kwa nini kitu hiki akichukue huyu wakati ilikuwa ni haki yangu? Kwamba hamuonei wivu anayechukua kitu kile, isipokuwa anaona wivu au anapata tabu juu ya kitu kinachochukuliwa. Nafikiri kwa sehemu fulani umenielewa. Ndio hapo tunaposema jealous of, kwamba enye kijicho au enye wivu, mtu mwenye wivu au mtu mwenye kijicho anakuwa na kijicho juu ya kile kitu kinachomhusu, kinachotaka kupotea mikononi mwake au kuchukuliwa na mtu mwingine. Ndio anakuwa na wivu wa kile kinachochukuliwa, sio wivu juu ya yule anayekichukua. Nafikiri hapo imeeleweka. Ndio maana tunasema jealous of, mwenye wivu au mwenye kijicho, kijicho juu ya vyake, kijicho juu ya vyake ambavyo vinataka kuchukuliwa na mtu mwingine. Hebu tuende tukaangalie mifano pale chini. Mfano wa kwanza anasema He is very jealous of his brother. Yuko makini mno na ndugu yake. He is very jealous of his brother. Yuko makini mno na ndugu yake. Ndiyo, huyu jamaa yeye yuko makini sana na ndugu yake, kwamba anamwangalia kwa karibu, anamfuatilia, pia anampa chochote kile ambacho anakihitaji, kwani hataki akutwe au apatwe na tabu au shida iwayo yoyote ile. Ndio maana anasema he is very jealous of his brother. Yes, yuko makini mno na ndugu yake, yani anamwangalia kwa ukaribu sana, na sio ile maana kwamba anamuonea wivu kwa sababu hapana, anamwangalia kwa ujirani, anataka kuona anafanikiwa, anastawi na hapatwi na lolote ambalo ni baya. Twende tukaangalie mfano wa pili. She is jealous of her young sister. Anamtunza vizuri mdogo wake. She is jealous of her young sister. Anamtunza vizuri mdogo wake. Unaona, ni dada huyu anaishi na mdogo wake wa kike, lakini anamjali, anamwangalia, anampa chochote kile ambacho anakihitaji. Yani moyo wake uko tayari, yani unawiwa kuhakikisha usalama wa mdogo wake huyu wa kike, kwamba anahakikisha kwamba maisha yake au anaendelea vizuri pasipo kukumbwa na mambo yote ambayo ni mabaya. Ndio maana anasema she is jealous of her young sister. Anamtunza vizuri sana mdogo wake. Hebu twende tuangalie ule mfano wa tatu. Unasema hivi: Mr. Mbugi was jealous of his family. Bwana Mbugi aliitunza vizuri sana jamaa au familia yake. Mr. Mbugi was jealous of his family. Bwana Mbugi aliitunza vizuri sana jamaa au familia yake. Huyu ni Mbugi, ndiyo alikuwa na familia yake kwa ujumla. Naam, aliiangalia kwa umakini, aliitunza, alihakikisha kile ambacho familia inahitaji, ikiwa ni chakula, ikiwa ni mavazi, sehemu ya malazi inakuwa kwa ubora na vizuri, na yote yaliyohitajika basi alitekeleza kwa umakini kabisa kwa ajili ya familia yake. Ndiyo maana anasema Mr. Mbugi was jealous of his family, yani Bwana Mbugi aliitunza vizuri sana jamaa au familia yake. Hebu twende tuangalie ule mfano wa nne pale chini. The president is jealous of his or her country. Raisi ana uchungu na nchi yake. The president is jealous of his or her country. Raisi ana uchungu na nchi yake. Ndivyo ilivyo. Rais yoyote mwenye ufahamu na akili iliyosimama, yani makini, ni lazima nchi yake imuume. Lazima asimame kuhakikisha kwamba kwa madaraka au kwa kuaminiwa alikoaminiwa na wananchi, anafanya kila linalowezekana ili kuwaletea maendeleo wananchi wake. Ndiyo maana anasema rais ana uchungu na nchi yake, yani the president is jealous of his or her country. Hebu tuangalie ule mfano wa tano. His brother-in-law is very jealous of their family. Shemeji yake anaijali sana jamaa yao au familia yao. His brother-in-law, his brother-in-law, his brother-in-law is very jealous of their family, yani shemeji yake anaijali sana jamaa yao au familia yao. Ndiyo, ni jamaa huyu alikuwa ameoa kwenye familia fulani. Sasa walikuwa wanamzungumzia yule bwana mdogo ambaye dada yake ameolewa na huyo jamaa, kwamba shemeji yake anaijali sana jamaa yao au familia yao. Na ndivyo inavyotupasa mabradha men tunaokwenda kuwa kule, lazima ujali ukweni, ukaangalie mama mkwe, uangalie shemeji zako ya kwa kadiri ya vile ambavyo mkono wako unaweza kufika kutoa msaada kwa jinsi ambavyo Mungu amekubarikia. Basi ni vizuri sana kujali, kuwa na wivu na familia mkwe waliokupatia mke. Na endelea kukumbusha kwamba kama bado huja subscribe katika channel hii, basi nenda moja kwa moja chini ya video yako hapo, bonyeza maandishi hayo mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kabisa kabisa kwa kugonga alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa moja kwa moja umejiunga na darasa hili, na pindi masomo haya yanaporushwa hewani, basi moja kwa moja utakuwa unayapata bila tabu yoyote. Naam, wakati unaendelea kusubscribe, basi ni kusogeza tena katika kiunganishi kinachofuata. Fuatana pamoja na mimi. Leave for a place. Ondoka kwenda au kuelekea mahali pengine. Leave for a place. Ondoka kwenda au kuelekea mahali pengine. Ndiyo, kuondoka au kwenda au kuelekea mahali pengine. Kitendo cha mtu kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, yani kuhama kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, yani anahamisha makazi, anatoka Iringa anahamia Dar es Salaam, au anatoka Arusha anahamia Moshi, anatoka Tanzania anahamia Kenya. Hiyo ndio tunasema ondoka kwenda au kuelekea mahali fulani, yani leave for a place. Ndiyo, kwa kuangalia kwa undani zaidi kiunganishi hiki, hebu tushuke hapo chini katika mifano tuone. Mfano wa kwanza, we are leaving for United States of America. Tunaondoka kwenda Marekani. We are leaving for United States of America. Tunaondoka kwenda Marekani. Walikuwa wanazungumza hawa jamaa kwa sababu wameshinda ile bahati nasibu ya kadi ya kijani au wanaita green card au DV lottery. Wameshinda, manake wamepata uraia wa Marekani kwa jinsi ile ya kushinda bahati nasibu ya uraia. Kwa hiyo wanaga wanasema tunaondoka, tunahamia nchini Marekani. We are leaving for United States of America. Tunaondoka kwenda Marekani. Yani hawa walikuwa wanaga wanasema wanahama nchini, wanahamia nchini, wanahama nchini Tanzania, wanahamia nchini Marekani. Yani maisha yao yaliyobaki yanaenda kuendelea huko. Hebu twende tuangalie mfano wa pili. The bishop left for United Kingdom. Askofu aliondoka kwenda Ulaya. The bishop left for United Kingdom.
Askofu aliondoka kwenda Ulaya. Ni baada ya kuwa ametumika kwa muda mrefu nchini Tanzania, na wakati ulipokuwa umeenda, inasemekana alikuwa ashaanza kuwekeza vitu fulani fulani kule, maana alikuwa na tripu za mara kwa mara za kuelekea Ulaya. Kwa hiyo alipoona kuwa mambo yake yamekwisha kukaa sawa, kwa hiyo aliaga jimbo, aliaga usharika, aliaga kwa ujumla, na moja kwa moja alikuwa pipa na kuelekea huko ambako mambo yake yamekaa sawa. Ndio maana anasema askofu aliondoka kwenda Ulaya, yani alihamia nchi za Ulaya, yani the bishop left for United Kingdom. Hebu twende tuangalie mfano wa tatu. His wife leave for their home town. Mke wake aliondoka kwenda kwao. His wife leave for their home town. Mke wake aliondoka kwenda kwao. Baada ya kuvumilia vituko na manyanyaso ya muda mrefu, miaka nenda arudi, akivuta subira labda mambo yatabadilika baada ya siku kadhaa, maana tayari alishakuwa amezaa watoto wanne na huyo bwana, lakini akaona hali haibadiliki. Mwisho wa siku akaamua kuondoka kurudi kwao. Ndio maana anasema mke wake aliondoka kwenda kwao, yani his wife leave for their home town, yani alirudi kwenye mji wa kwao kuendelea na maisha yaliyobaki, yani aliondoka jumla jumla kwa mumewe na kwenda katika mji wa kwao au kurudi kwao kuendelea na maisha yake yaliyobaki. Wanaume, hebu tuache maneno kwa wanawake mpaka wanafikia hatua ya kuhama kwenye miji yao na kurudi kwa wazazi wao walikotoka. Hebu twende tuangalie ule mfano wa nne. Her husband leave for a work in Nairobi. Mume wake alienda kufanya kazi Nairobi. Her husband leave for a work in Nairobi. Mume wake alienda kufanya kazi Nairobi. Yani huyu baba alipata kazi Nairobi na ikamlazimu kuhama nchini Tanzania na kuelekea Nairobi. Yani akahamia Nairobi, yani alifungasha vilago akaondoka Tanzania na kwenda nchini Nairobi kwa ajili ya kazi au kile kibarua alichokipata. Ndio maana anasema her husband leave for a work in Nairobi, yani mume wake alienda kufanya kazi Nairobi. Jamani, tukishafika huko tusiwasahau wake zetu. Kae miezi miwili mitatu, basi unamsafirisha na mke wako na watoto wako wote, muwe pamoja huko, usianze kutafuta nyumba nyingine ndogo. Tafadhali kumbukeni wake zenu mnapohamia kufanya kazi kwenda nchi zinginezo. Tuachane na hayo, twende katika ule mfano wa tano. Mwajuma left for a house girl job in Oman. Mwajuma alienda kufanya kazi za ndani nchini Oman. Mwajuma left for a house girl job in Oman. Mwajuma left for a house girl job in Oman. Yani Mwajuma alienda kufanya kazi za ndani nchini Oman. Mwajuma alienda kufanya kazi za ndani nchini Oman. Ndiyo, tunakuwa tunakimbilia nchi za ughaibuni tunapoona kwamba ndani ya nchi yetu, yes, hasa nchi za Afrika nyingi pamoja na nchi nyinginezo kwa mbele, wengi wamekuwa wakikimbilia nchi za mbele huko kwa ajili ya kuweza kujikwamua au kutafuta maisha. Na kukumbusha, kama bado huja subscribe katika channel hii, basi unaweza kuwa miongoni mwa mamilioni ya wanafunzi ndani na nje ya Tanzania wanaofaidika kujifunza Kiingereza kupitia channel hii.
kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako na kisha kubonyeza alama ya kengele, na ukimalizia kwa kubonyeza hiyo alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa mmojawapo wa wanadarasa hao, naam, na kuendelea kufaidi mafunzo ya Kiingereza kupitia chaneli hii pindi tu yanaporushwa hewani, basi utakuwa nawe ni mmojawapo wa wengi wa kwanza kupata masomo haya. Basi wakati unaendelea kusubscribe, ni kusongeshe mbele au ni kupeleke tena katika kiunganishi kinachofuata. Fuatana pamoja na mimi. Live on, endelea kuishi au jikongoja. Live on, endelea kuishi au jikongoja. Ndio, kuendelea kuishi au kujikongoja ni ile hali ya kuendelea kuwepo katika dunia hii ukifanya shughuli fulani. Yes, inaweza ikawa ni ndogo au kubwa, ambayo inakuingizia kipato ambacho kinapelekea mkono wako kuelekea kinywani au tonge kupenyeza katika mdomo na hatimaye katika tumbo na kufanya upate nguvu na maisha mengine kuendelea siku kwa siku. Ndiyo tunasema live on, yani kile unachokifanya, kile unachokitenda ambacho kinakuingizia pesa ndiyo kinakufanya uendelee kuishi au uendelee kujikongoja, yani kuyasogeza maisha. Live on, endelea kuishi au endelea kujikongoja, yani mdogo mdogo unakwenda ukiifuata kwa utaratibu safari yako ya kaburi. Maana mwisho wa maisha yote ni kaburini bwana. Hebu fuatana pamoja nami katika mifano hapo chini ili kuweza kuchambua kiunganishi hiki kwa undani zaidi kwa namna ile kinatumika katika maisha yetu ya kila siku. Basi kiunganishi cha kwanza kinasema hivi: he lives on his brother's money. Anaishi kwa kutegemea pesa za kaka yake. He lives on his brother's money. Anaishi kwa kutegemea pesa za kaka yake. Yaani huyu jamaa maisha yake hapa yaliyobaki hapa duniani anayoendelea nayo, yani safari yake ya kuelekea kule mwisho wa maisha yake, uhai alionayo, pumzi anayovuta, nguvu na mwili wake unaendelea kukua kwa kutegemea kipato cha kaka yake. Yaani kaka yake akipata pesa, basi naye ndio maisha mengine yanaendelea. Yaani sukari, sijui majani ya chai, unga, gesi, kila kitu kinatokana na pesa ile ya kaka yake. Inawezekana akawa ni bwana mdogo huyu, labda yuko sekondari au kama sio shule ya msingi, ndio maana anaishi kwa kutegemea pesa za kaka yake. Yaani kaka yake ndiye anayemlea. Ndio maana hapa anasema anaishi kwa kutegemea pesa za kaka yake, yani he lives on his brother's money. Kwa pesa za kaka yake ndio amekuwa mjanja hapa mjini. Hebu twende tuangalie ule mfano wa pili. Maria lives on her work. Maria anaishi kwa kutegemea kazi anayofanya. Maria lives on her work. Maria anaishi kwa kutegemea kazi anayofanya. Ndiyo, huyu ni Maria, lakini miongoni mwa watu wengi sana ambao wanategemea kuishi kwa kazi zile ambazo wanazifanya. Ndiyo, ili uishi, yani kuishi kwenye tuna maana hii, upate chakula, upate mavazi na upate mahali pa kulala, ndiyo kuishi huko. Unaposema kuishi watu yumkini huelewi maana yake ndiyo hiyo. So huyu Maria anapata hayo mambo yote, yani mahitaji basic, tunasema human basic needs. Ukienda kwenye civics kule ndio anazungumza mambo kama hayo ya civics ile ya Ya kidato cha kwanza au ya form 1, mahitaji muhimu ya binadamu, au kwenye historia, yes, ya kidato cha kwanza ile utakuta kuna mambo kama hayo yanazungumzwa. Yes, kupata ile kitu ya kila siku. Kwa hiyo yeye Maria anaishi kwa kutegemea kazi anayofanya. Maria lives on her work. Ndio maana wanasema hivyo kwamba Maria anaishi kwa kutegemea kazi anayofanya. Usiache kazi unayofanya, maana kwa hiyo ndio unaishi. Ukizingua tu, ukilala njaa siku moja, utajua umuhimu wa kazi. Hebu twende tukaangalie ule mstari, I mean mfano wa tatu. Most of the people are living on belief in witchcraft. Yani watu wengi wanaishi kwa kutegemea uchawi. Most of the people are living on belief in witchcraft. Watu wengi wanaishi kwa kutegemea uchawi. Huo ndio ukweli. Kama hujajua basi hilo uliolewe, na kama wewe utegemee basi niwe bado hujaingia kwenye anga hizo, kwenye maofisi makubwa mpaka kwenye vibanda vya wauza nyanya. Asilimia kubwa watu wengi wanafanya biashara ili kupata maisha ya kila siku kwa kutumia dawa, yani wanatumia uchawi. Wananyunyuza dawa kwenye vitu vyao, wengine wanaua, wanatoa kafara na kadhalika. Yes, huu wote ndio tunauita uchawi. So majority, yani walio wengi, ndio sio elimu zao tu walizosoma mpaka vyuo vikuu wanazitegemea. Wameona hazitoshi, wameenda mpaka kwa sangoma kutafuta dawa ili kuweka kwenye viti vyao viendelee kukua kule makazini. Ndio maana anasema watu wengi wanaishi kwa kutegemea uchawi, yani most of the people are living on belief in witchcraft. Wanaishi kwa kutegemea uchawi, yani wanaamini bila kupiga madogoli au kumwaga dawa maisha yao bado hajaenda, yani bado hajapata shilingi ambayo itamwezesha kupeleka tonge kinywani. Twende tukaangalia ule mfano wa nne. Not all women are living on their husbands' money. Sio wanawake wote wanaishi kwa kutegemea waume zao. Not all women are living on their husband's money. Not all women are living on their husband's money. Sio wanawake wote wanaishi kwa kutegemea waume zao. Dunia sasa hivi ni changanyikeni. Ndio maana ukienda barabarani huko unakuta kina mama wako maofisini, mabinti wako barabarani, kila mtu anafanya kazi. Ndio hawategemei pesa kutoka kwenye mifuko ya waume zao. Haimaanishi kwamba waume zao wanawatunza, isipokuwa na wenyewe wanajiongeza ili mambo mengine yasiwe mzigo kwenye waleti za wanaume zao. Hebu tuangalie ule mfano wa tano. Children are living on their parents' support. Watoto wanaishi kwa kutegemea wazazi wao. Children are living on their parents' support. Watoto wanaishi kwa kutegemea wazazi wao. Huo ndio ukweli. Watoto wote wanategemea msaada wa wazazi wao kupata chakula. Hatujawahi kuona hasa katika nchi yetu kwamba mtoto, hata Tanzania, mtoto ametoka kwenda kujitafutia chakula. Hapana, isipokuwa wazazi, yani baba yake na mama yake au wale watu wanaomlea, walezi, ndio ambao wanatafuta kila kitu. Wanaleta chakula nyumbani, wananunua mavazi na mahitaji mengine ya muhimu yanayohitajika kwa watoto. Ndio maana anasema watoto wanaishi kwa kutegemea wazazi wao, yani children are living on their parents' support. Nikukumbushe tu kwamba Kama bado hujasubscribe katika channel hii, basi moja kwa moja elekea hapo chini ya video yako na bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha ukifuatia na alama ya kengele, na baada ya hapo gonga alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na darasa hili, na masomo haya yanapofika tu wewe ni basi, na wewe unakuwa ni mmojawapo wa wengi wanayoyapata hewani. Endelea kufuatana pamoja na mimi, na kwa namna ile basi nikukumbushe tu usisahau kulike au kudislike, yani usisahau kubonyeza like au dislike, maana unaweza ukawa umependa fundisho au haujalipenda fundisho. Ukiwa umependa basi unagonga like, na kama haujapenda basi unagonga dislike. Lakini vile vile usiache kuweka comment zako, yani usiache kushusha comment zako hapo chini. Ni za muhimu sana, kwani peke yangu siwezi kufika popote isipokuwa pamoja na wewe mwanafunzi wangu au mtu unayefuatilia channel hii. Ninaweza nikafika kwa sababu maneno yako machache, pale ambapo unanipa maelekezo machache kwa ajili ya mambo fulani ya kubadilisha au kuboresha, basi ninapofanya hivyo channel inakuwa bora na darasa linakuwa bora zaidi na kufanya wengi waendelee kupenda na kuvutiwa nalo. Basi comment zako ni za muhimu, usisite, hata kama ni ndogo, wewe sema nitalifanyia kazi. Lakini vile vile usisahau kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile WhatsApp, Facebook, Twitter pamoja na mitandao mingine ya kijamii, ili na wao waweze kujiunga na darasa hili na kufaidi au kuendelea kupata mafunzo ya Kiingereza yaliyo bora kabisa ndani ya Tanzania kupitia chaneli hii. Basi kwa kumaliza kabisa, nikupeleke katika muhtasari wa somo, nikupeleke katika muhtasari wa somo, muhtasari wa somo. Twende katika muhtasari wa somo. Ndiyo, muhtasari, yani the summary, the summary, tunasema the summary, yani kwa lugha ile ya Kiingereza the summary maana yake muhtasari. Na muhtasari wa somo letu kwa siku ya leo uko katika namba 1 mpaka 4 kama ifuatavyo. Tukianza na ile namba 1 inasema interested in, yani kuwa na shauku ya. Interested in, kuwa na shauku ya. Namba 2 inasema jealous of, yani enye wivu au kichicho. Jealous of, yani enye wivu au kijicho, yani mtu mwenye wivu au mtu mwenye kijicho. Namba 3 anasema live for a place, yani ondoka kwenda au kuelekea mahali fulani kuishi huko. Live for a place, ondoka kwenda au kuelekea mahali fulani kwa ajili ya kuanza maisha mengine huko. Na namba 4 na ya mwisho inasema live on, yani endelea kuishi au kujikongoja, yani pata maisha yako kwa kazi fulani unayoifanya, ndio tunasema live on. Usisahau kalamu na daftari, andika notisi, soma pia ongea maneno haya kwa kufata muongozo wa mwalimu. Naam, nikutakie wakati mwema, pia usomaji mwema. Tukutane tena katika kipindi kitakachokuja. Asante sana. Jifunze Kiingereza kwa WhatsApp kwa gharama nafuu kabisa, yani shilingi za Kitanzania 35,000 kwa mwezi. Kujiunga katika darasa hili la Kiingereza kwa njia ya WhatsApp, unaweza kutuma ujumbe kwa kupitia namba hizo hapo juu unaosema unahitaji kujiunga na darasa hili la Kiingereza kwa njia ya WhatsApp, na utapata majibu ndani ya masaa 24. Kumbuka, kozi hii ni rahisi na ni kwa ajili ya wale wote ambao wanahitaji kuanza kujifunza Kiingereza, yaani ndio wanaanza kabisa, yani beginners ambao hawajui kuhusiana na lugha ya Kiingereza na wanataka kuanza kujifunza lugha hiyo ili kuweza kuitumia katika mawasiliano kwenye maeneo mbalimbali. Ni fursa ambayo imejitokeza kwako, unaweza kuitumia na ni ndani ya miezi 3 tu utakuwa una uwezo wa kuwasiliana kwa lugha ya Kiingereza. Nyote mnakaribishwa. Ni fursa kwa kila mmoja, ni fursa kwa watu wote. Kumbuka, usajili katika kozi hii utaanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2022. Changamkia fursa hii, imekuja kwa ajili yako. Naam, Learn English with Baraka kwa matokeo yaliyo bora zaidi, yaani jifunze Kiingereza na Baraka kwa matokeo yaliyo bora zaidi. Ni Baraka Editors and Translators, yani wahariri na watafsiri. Ni wahariri na watafsiri wa maandiko na vitabu vya aina mbalimbali kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Ni habari njema kwako wewe ambaye unajishughulisha na mambo ya uandishi pamoja na vitabu vya aina mbalimbali. Yaani ikiwa ni mtu unayetunga maandiko na ni mtu ambaye unaandika vitabu vya aina mbalimbali, ikiwa na maana kwamba vitabu vile vya dini au vitabu vya mafunzo yoyote ya kawaida, naam, na ukawa unahitaji huduma ya uhariri au utafsiri au ukalimani wa vitabu hivyo kutoka lugha ya Kiingereza kwenda lugha ya Kiswahili au kutoka lugha ya Kiswahili kwenda lugha ya Kiingereza, na jibu lako la kutafsiri au kukalimani vitabu vyako au maandiko yako limekwisha kupatikana. Ni Baraka Editors and Translators, yani wahariri. Wanafanya kazi ya kuhariri pamoja na kutafsiri vitabu na maandiko kwa ubora wa hali ya juu. Naam, unaweza kuwasiliana nao kwa kutumia namba hizo hapo juu. Unaweza kupiga, pia unaweza kukutana nao kwa namna ile ya WhatsApp. Naam, kwa maelezo mengine zaidi basi utakutana nao katika mawasiliano hayo. Nyote mnakaribishwa, ni fursa kwenu ambao mlikuwa mnapata tabu na shida sana katika taaluma hii ya uhariri ndani na nje ya Tanzania. Karibuni nyote, huduma ipo ndani ya masaa 24. Kumbuka ni Baraka Editors and Translators, yani wahariri na watafsiri. Ni jibu la mafanikio ya kazi zako.